Basi namshukuru Mungu nimeweza kurudi kwenye huu uwanja.
Kanisa yako gani? Naam.
Kwa muda mrefu sijakuwa mahali hapa,
Ehe.
na siku ya leo nikasikia Abdi ameniita
Kaa kando. Unaogopa kamera?
Naam.
Angalia huyu.
na nikaona ni vyema nije tuweze kunong'onezania mawili matatu maneno ya Mungu.
Maneno ya Mungu. Ehe.
Jina langu ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi.
Ehe.
Mimi nimeokoka kabisa kabisa, na sikuzaliwa kama nimeokoka.
Umeokoka. Ehe.
Mimi nimeokoka nikiwa shule ambayo inaitwa Murang'a High School, miaka ya zamani sana.
Murang'a High School. Ehe.
Na tangu hapo Mungu akaniita na nimekuwa nikihubiri Injili miaka yangu yote
Naam. Ulikuwa unahubiri Injili miaka yako yote.
kabisa kabisa. Hata unanifahamu vizuri, ungeniita hapa kama ungejua nahubiri Injili.
Ehe.
Kwa hivyo basi nimekuja hapa tuweze,
Mimi najua wewe ni Mkristo na unahubiri Injili, ndio maana tumekuita.
ndio hiyo, tukuja tuweze kuongea.
Ehe. Ehe, kanisa yako gani?
Mimi niko na makanisa ambayo inaitwa Global Revival Ministries.
Global Revival Ministry.
Yeah, niko na hayo makanisa, mimi ndio mwanzilishi na nashukuru Mungu nimeweza kufika.
Naam. Tumepata vijana wanasema kanisa yao ni Global Revival Ministries. Kama kuna mtu ni memba wa kanisa ya Global Revival Ministry, basi mzee wenu Bishop yuko hapa, mkaribie katika mkutano, akisilimu na nyinyi msilimu, si ndivyo eh?
Wewe ndio utakuwa Mkristo, mimi siwezi silimu.
Hapana.
Nasilimu vipi bana? Wewe unahisi kubali hili bana
Wewe usilimu kwa sababu angalia Bishop, wewe umesema umeokoka.
kabisa.
Nini maana ya kuokoka?
Maana ya kuokoka, wacha nisomoe kwenye kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9 nikujibu.
Eh, mpatie. Unaambia Wakristo waokoke.
Nikujibu na maandishi. Ngoja kwanza, usiwe na haraka, tulia, nikunyoa bila maji.
Haya, mimi sina haraka.
Hebu tusikie vile Bible inavyosema kwenye kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9.
Haya, mpatie asome.
Warumi 10:9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Oh, hujaokoka.
Nimekujibu sijakujibu?
Imesema hivi, tuelewane, ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na ukakiri hayo yote
Eh. Aha. Yeah. Aha. Nimeokoka, sio kimkanda sasa nimeokoka.
Arudie andiko, mpe arudie tusikie.
Nimeokoka. Haya.
Haijasema umeokoka, inasema uta future. That means saa hii inafaa usiokoke.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
Ehe. Ehe. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana,
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
endelea.
utaokoka, utaokoka, utaokoka.
Umeokoka. Umeokoka. Mpe. Inasema utafanya maana yake ngoja.
Utaokoka. Wewe kama hujui Kiingereza between the past tense, the present and the future.
Sio Kiingereza, hii ni Kiswahili.
Ah ah.
Inasema uta,
Ah, inasema umeokoka, utaokoka wakati huo unaamini.
andiko inasema uta,
Wakati huo umekiri ndio utaokoka. Bible inasema usinichanganye, usichanganye hata kidogo mwanangu, usichanganye.
imesema utaokoka, sawa? Mimi
Bible inasema vizuri, ukimwamini na ukiri na kinywa chako utaokoka wakati huo ambao umekiri.
naamini nyingine. Matendo ya Mitume 15:1, sikiliza hiyo.
Sasa kile ambacho tungefanya kwanza tuchukue mada.
Mtu asome hiyo kwanza, kisha
Tuchukue ile mada ambayo
Lakini soma hiyo aya moja, ndio tuchukue mada. Matendo 15:1.
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakafundisha wale ndugu ya kwamba
Ehe. Sikiliza, wakafundisha wale ndugu ya kwamba,
msipotahiriwa kama desturi ya Musa
mpatie kwanza kabla umalize. Msipofanya nini?
Msipotahiriwa kama desturi ya Musa.
Mpatie sasa amalize. Ehe.
hamwezi kuokoka.
Mpe. Kumbe kuokoka ufanywe nini?
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe mwenyewe unachanganya. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo naongea. Wacha nikuonyeshe kwenye kitabu cha Yakobo. Hebu sikia.
Haya. Hebu mpatie Bishop. Bishop, umetuletea mazuri gani leo au unataka kusilimu tukuelewe?
Mimi sio silimu baba.
Kwa nini usisilimu?
Wewe ndio utakuwa Mkristo. Kwa sababu yale mambo yote wanafuata hapa ni uongo. Hakuna ukweli. Hebu nifungulie Korani hapo. 15 mstari wa 91.
15:91.
Ngoja usikie. Nafuata uongo wewe.
Yaani Bishop amesoma Korani. Yaani Wakristo anawadanganya.
Kanisani wasome Biblia, lakini yeye anasoma Qurani usiku. Waislamu takbir! Mimi nilidhani atatoa aya ya Biblia, kumbe Biblia hata haijui, anajua Qurani. Wakristo anawahubiria wasome Biblia, lakini yeye mwenyewe anasoma Qurani. Soma hiyo.
Na ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mpatie
Wewe sasa, mimi sitaki tuende sana, wacha tuingie kwenye kile ambacho kimeleta hapa.
hiyo aya uliyosoma.
Ngoja kwanza, tulia, tuingie kwa yale ambayo imetuleta mahali hapa. Ndio umeniuliza kama nakuwa Mkristo na nakuwa Muislamu, nikakwambia siwezi kuwa kwa sababu unafuata uongo.
Lakini hiyo aya uliyosoma, hiyo aya uliyosoma haijasema hivyo.
Imesema hivyo yeye wewe ya kwamba rudia.
Rudia, mpe arudie. Rudia. Ni aya ngapi rafiki yangu nasoma?
Aya ya 91 tunaanzia hapo juu kidogo tu.
Anzia 90 sasa. Anzia juu tu kidogo. Anajificha 91, anzia 90 sasa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Na
Kama tulivyowateremshia adhabu wote waliojigawanya makundi wakashindana katika kupinga Uislamu,
endelea. Kumbe hawa ni wale wanapinga Uislamu.
ambao wameifanya Qur'ani
Hawa wanaopinga Uislamu ndio wanasema tumeifanya hii Qur'ani.
kuwa ni mkusanyiko wa uongo,
Ni hao wanaopinga Qur'ani ndio wanasema Qur'ani umefanywa ni mkusanyiko wa uongo. 16:24 wanaitwa nani hao sasa? Sikiliza majina yao, ni mmoja ni wewe.
na wanapoambiwa makafiri, makafiri, makafiri,
Ati kina nani? Ati kina nani? Wanapoambiwa makafiri,
Mola wenu ameteremsha nini
Mola wenu ameteremsha nini? Bala kujibu ni Qur'ani ameteremsha. Wanasemaje?
kwa Nabii Muhammad?
Wanaulizwa Mungu wenu ameteremsha nini kwa Mtume Muhammad? Wanasemaje?
Wanasema
Makafiri sasa wanasemaje?
hakuteremshiwa chochote,
Wanapinga, wanasema hakuteremshwa chochote.
ni hadithi za uongo tu za watu wa zamani.
Mpe hao wanaosema hivyo wanaitwa nani?
Wacha kwanza nikujibu hapa. Kafiri ni nani?
Sijauliza.
Hebu niambie kafiri ni nani wewe?
Kafiri mpe huyo.
Wewe sema wajibu kafiri ni nani?
Unataka nijibu? Kafiri ni huyo.
Kafiri ni yule ambaye hajaamini.
Hapana.
Sema hivyo. Haiko kama mimi ni kafiri hata ni kafiri.
Hapa unaamini?
Sasa mimi pia naamini. Naamini Yesu.
Mpe huyo sasa. Qur'ani 64:2. Kafiri ni nani? Sasa leo ndio tutajua kafiri ni nani. Soma hiyo.
Hata Qur'an.
Na usikimbie hapo. 64:2. Anauliza kafiri ni nani? Sasa bwana Bishop, sikiliza hapo. Kafiri ni mtu aina gani? Tuone mimi na wewe ni nani kafiri?
Bismillahirrahmanirrahim. Yeye ndiye
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni.
aliyekuumbeni nyote.
Hebu kwa bwana Ayari amekaa eh? Aya Bishop, mpelekeni kiti. Mpelekeni Bishop kiti. Sasa Bishop, sikiliza hiyo aya vizuri. Na nataka nikuhoji hapo. Rudia aya sasa. Asemaje?
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Mpe kwanza. Tunaambia wewe Mwenyezi Mungu ndiye alikuumbeni nyinyi Mpe sasa, ametuumba kina nani sasa?
Kila mtu.
na kuna wengine wenu,
Na kuna wengine wenu, kuna wengine wenu baada ya kutuumba, wengine wenu ni makafiri na wengine wenu
kuna wengine wenu ni makafiri, na wengine wenu ni Waislamu.
Makundi ni mbili tu. Mpe. Mimi ni Muislamu, makundi ni mawili.
Makundi ni mawili, Mkristo na Muislamu.
Hapana, makundi imesema kuna wengine wenu ni makafiri na wengine wenu ni nani?
Ni Waislamu.
Mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi sio kafiri.
Kafiri ni wewe.
Ngoja.
Group ni mbili pekee yake, hawana ya tatu.
Wacha kurukaruka.
Angalia, group ni mbili tu.
Wacha kuruka.
Nasema hivi, nimesema hivi, kafiri ni yule ambaye si Muislamu.
Nimeuliza kafiri ni nani hujanijibu. Kafiri ni yule ambaye Ananielewa.
Ngoja nimalize. Wewe ni nani kama sio kafiri? Wewe ni rafiki yetu. Qur'ani 4 aya yake 82.
Wacha tuingie kwenye mada ya leo.
Unataka nitoe aya tuingie kwa mada, acha asome aya.
Wacha tuingie kwenye mada ya leo. Wacha tuingie kwenye mada ya leo. Kile ambacho kimetuleta hapa.
Asome hiyo aya. Nasema hivi, asome hiyo aya tuingie kwenye mada. Wewe ni Wakristo ni marafiki zetu. 4:82 soma mwalimu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sikiliza hapa Bishop.
Hawaizingatii nini hii Qur'ani?
Hapana, 5:82.
5:82 inasema hivi, Maida aya yake ya 82.
Inasemaje? Suratul Maida. Ulikuwa unapeleka An-Nisa. An-Nisa, ukisikia wanawake tu nataka hiyo aya za wanawake. Haya Abdulrazak, nimekuelewa na mapema. Sema hiyo.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi
Sikiliza, hakika walio maadui zaidi
kuliko watu wengine kwa Uislamu
kuliko watu wengine kwa Waislamu.
ni Mayahudi
Kwanza maadui zetu ni Mayahudi na wale mushrikina.
na wale mushrikina wasiokuwa na kitabu,
Sasa hiyo tumemaliza. Endelea.
na utawaona walio karibu
Utawaona walio karibu kwa urafiki, wale ambao ni marafiki na Waislamu,
kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
kina nani? Wakristo. Mpe. Kumbe marafiki wa Waislamu ni kina nani?
Sawa, Qur'ani imesema ni Wakristo.
Kumbe wewe ni rafiki yao.
Mimi sina shida, hakuna mtu ambaye hawezi kuwa rafiki yangu.
Haya rafiki, sasa tunataka tukupromote.
Sio ati wewe peke yako.
Wewe ni rafiki yetu, tunakupa.
Hapana.
Ngoja nimalize basi.
Sasa unanipromote aje Mungu ni promote.
Ngoja nimalize. Ngoja kidogo.
Wewe Mungu anapromote sio wewe.
Ngoja nimalize basi. Wewe ni rafiki yetu, tunakupa.
Mungu anapromote sio wewe unaweza nipromote.
Sikiza basi.
Aha.
Wewe ni rafiki yetu sahihi kwa mujibu wa Qur'ani, lakini ukiwa Muislamu unakuwa promoted, unakuwa ndugu yetu.
Ya.
Kwani hutaki promotion ukuwa ndugu yetu?
Mimi hata siwezi karibia Uislamu.
Okay, haya sawa, usikaribie.
Na ninakuambia kabisa kwa jina la Yesu, hata siwezi hata kidogo.
Haya. Haya, mada gani umekuja nayo?
Sasa wacha tuongee.
Umekuja na mada gani?
Siku ya leo nataka kukuthibitishia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Ati nini?
Mimi mwenyewe nataka kuthibitishia hivyo. Ngoja tulia. Unajua Korani yenyewe inasema, hebu soma Korani 112 hapo mstari wa pili.
Aya 112, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hiyo ndio Qur'ani tumehifadhi. Alhafidhun. Asoma hiyo.
Na Mwenyezi Mungu tu
Sikiliza sasa, Mwenyezi Mungu tu
ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Endelea.
Endelea.
Hakuzaa, hakuzaa, hakuzaa
Ati nini? Ati nini? Mungu jambo la kwanza hakuzaa.
wala hakuzaliwa, wala hakuzaliwa.
Wala nini? Patie sasa. Unasema haya ni yako.
Sasa haya, sikia hapa.
Wewe ndio umetoa.
Mimi mwenyewe ndio nimekuja na nataka kuthibitishia wewe.
Umejikaranga mwenyewe na mafuta yako.
Mimi sijajikaranga, mimi nimetulia mwanangu. Nimetulia kabisa, usinione hivi. Hebu sikia mahali hapa. Nyinyi Waislamu mnasema ya kwamba mnaamini Tora na mnaamini Injili. Ni kweli ama ni uongo?
Na Zaburi hiyo.
Hiyo ngoja kwanza, hata Zaburi haijatajwa hapo. Zaburi haijatajwa, imetajwa Tora na Injili. Hebu nifungulie ni Qur'an 3:3.
3:3 msomee.
Hiyo acha tuache.
Unaomba kwa jina la nani? Unaomba kwa jina la nani?
Mimi
Kwa jina la Yesu, sawa?
kabisa
Nani alikwambia uombe kwa jina la Yesu?
ni Biblia.
Andiko.
Hebu nipatie kwenye kitabu cha Yohana, Yohana 14 mstari wa 26.
Kuna kitu hapa kwa Bible hakuna. Soma hiyo.
Inasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Naam.
Basi kwa jina langu.
Hapana.
Ngoja, amesema Roho Mtakatifu. Ngoja, wacha kuruka. Tulia nani Abdi. Ungejua mimi sio mtu wa maana, ngoja kwanza.
Nani kuomba kwa jina la Yesu?
Unaona kama ungejua sio mtu wa maana ungeniita hapa.
Nikuulize swali ndogo.
Ngoja kwambie kitu. Kwa hivyo tulia kwanza.
Nakuuliza hapo hapo.
Haya, uliza.
Nani alikwambia uombe kwa jina la Yesu?
Sisi Biblia inasema niombe kwa jina la Yesu.
Na Yesu alikuwa anaomba kwa jina la nani?
Hadi Yesu alikuwa anaomba kwa jina la nani? Alisema Baba.
Ati nini?
Alimtaja Baba akasema Eloi Eloi sabakthani.
Kwa hivyo Yesu anaomba kwa jina la nani?
Wewe unajua hapa, ngoja kwanza.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tukubaliane. Yesu alikuwa anaomba kwa jina la nani?
La Baba,
Na wewe unaomba kwa jina la nani?
la Yesu.
Mbona usiombe kwa jina la Baba kwa Yesu?
Kwa sababu hebu nisikize hapa. Hebu nisikize hapa.
Mungu akiwa ndani ya mwili wewe.
Okay. Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Wewe unaenda kufundisha kesho, kesho moja tu. Kesho nakufundisha. Hebu nipatie kwenye kitabu cha Timotheo wa 3:16 kwanza.
Kabla turuke, mada yako ya leo ni gani?
Ngoja kwanza, tulia.
Mada yako ni gani?
Hebu ngoja kwanza.
Leo
Ngoja na hizo mavitu vyote, ngoja kwanza. Hebu soma Timotheo, First Timothy chapter 3 verse 16.
sasa hapo. Huyu bishop alitutangazia Yesu ni mwana wa Mungu, na kesho anataka kutangaza hapana, si mwana wa Mungu bali ni Mungu. Hii ni contradiction.
Contradiction.
Hii ni contradiction, sio contradiction?
Contradiction.
Amesema hapa Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kesho atakuwa ni Mungu hasa. Sasa unampromote within one day. Hata mtu promotion hupewa baada ya kufanya kazi muda mrefu. Wewe kwa masaa 24 Yesu anamtoa from being son of God to the God himself. Swali inauliza, is Jesus God or son of God? That's the question. Mnafaa kujibu. Je, Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Mpe msomee andiko, soma.
Aya 3:16 inasema hivi: na bila shaka siri ya utauwa ni kuu,
Inasemaje? Ehe. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika.
akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Mpe
Bible imesema wacha sasa, wacha tuongee kile ambacho kimetuleta leo.
hiyo andiko litoa ilikuwa ni ya kazi gani?
Hiyo andiko ilikuwa nataka kuthibitishia kwamba Yesu ni Mungu akiwa ndani ya mwili.
Alionekana na nani?
Alionekana na malaika.
Yeye na malaika nani mkubwa?
Yeye ndio mkuu kuliko malaika.
Mpe huyo asome Waebrania 2:9. Mpe asome andiko moja.
Ngoja kwanza.
Mpe tu moja.
Wewe ngoja.
Mpe asome tu moja. Hiyo moja.
Wewe unajichanganya wewe.
Mpe asome hiyo moja nikupe moja.
Unajichanganya wewe mwenyewe. Wacha tuongee kile ambacho kimetuleta leo.
Umtoe verse moja. Ulisema Yesu na malaika nani mkubwa?
Unaona Wakristo wako hapa, huwezi wadanganya.
Mpe asome hiyo. Mpe asome hiyo aya moja.
Huwezi wadanganya, wanajua kabisa Yesu Kristo ni mkuu kuliko malaika. Huwezi kudanganya wewe.
Mpe asome sasa.
Huwezi kudanganya wewe.
Wewe na Biblia nani mkweli?
Nani?
Wewe na Biblia.
Biblia ndio mkweli.
Mpe aseme ukweli 2:9 Waebrania. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Anasema malaika na Yesu, Yesu ni mkuu kuliko malaika. Soma hiyo Waebrania 2:9.
Inasema hivi: ila twamuona yeye
Inasemaje? Tunamuona yeye Yesu.
aliyefanywa punde kuliko malaika.
Soma.
Inasema ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo, aliyefanywa mdogo, aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika,
Tunamuona yeye. Ati nini? Ati nini? Ehe. Nani huyo mdogo kuliko malaika?
yaani
Yaani
Yesu.
kumbe Biblia inasema,
Unaona, atakuwa alikuwa anakuja ili aokoe ulimwengu.
lakini Biblia inasema
Atakuwa alikuja ili aokoe ulimwengu wewe.
amebadilisha.
Hao siwadanganye Waislamu.
Biblia inasema, ngoja, Biblia inasema Yesu amefanywa mdogo kuliko nani?
Wewe sasa wewe tuongee kile ambacho alikuja kama mdogo ili aweze kufikia wanadamu.
Sawa, aweze kuokoa. Kumbe alipokuja duniani Yesu ni mdogo kuliko nani?
Mdogo ili aweze kuingia kwenye viatu za wanadamu aweze kuwaokoa.
Amefanywa mdogo. Kwa hivyo Yesu ni mdogo kuliko nani?
Ati Yesu ni mtu mdogo kuliko malaika. Unaona alifanywa, Biblia inasema alifanywa.
Alifanywa na nani?
Alifanywa kuwa mdogo.
Na nani?
Ni Mungu mwenyewe alifanya hivyo.
Kumbe Yesu si nani?
Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Sasa wacha niongee kile ambacho nilikuwa nataka kuongea. Wacha niongee kile ambacho nataka kuongea.
Ongea.
Tumeona katika kwenye kitabu cha Korani 3:3. Mnaamini katika Tora na mnaamini katika Injili.
Naam. Kabisa. Tunaamini Taurati, tunaamini Injili.
Na jambo la kushangaza, nyinyi hata mjui tofauti ya Tora na Talmud.
Hatuamini Biblia. Bounce bounce kama Na Talmud. Ni nini?
Hamjui tofauti ya Tora na Talmud.
Wewe unajua tofauti?
Najua kabisa.
Tuambie.
Tora ni vitabu vile vitano ambavyo Musa aliandika.
Wapi imeandikwa Torah ni vitabu vitano? Leta andiko.
Si ndio iko hapa Biblia? Si ndio Biblia?
Leta andiko inasema Torah ni vitabu vitano.
Ngoja. Yaani vitabu tano, ngoja, vitabu tano. Genesis, Exodus, Leviticus, Number and Deuteronomy.
Yes.
Kwa sababu nimefanya kitu inaitwa bibliology.
Bibliology.
Nimefanya kabisa.
Lakini hujafanya Injili.
Ngoja, wacha mambo ya Biblia, niongea mambo ya bibliology. Wewe sikia ninakwambia mambo ya bibliology.
Na Torah.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kidogo.
Ati Biblia.
Ngoja kidogo, tulia.
Endelea.
Na tusio kama Tunagombana baba.
Endelea sasa.
Nipatie nafasi niongee.
Nakupa nafasi.
Nikupatie nafasi pia uongee.
Endelea.
Nyinyi mmesema ya kwamba mnaamini katika Torah.
Ehe.
Torah ni vitabu zile zote 39 za Old Testament.
Yes.
Hizo ndio tunaita ndio Torah. Injili ni zile vitabu 27 ambazo zinaitwa hizo ndio vitabu za New Testament.
Ehe.
Si ni kweli?
Naam.
Sasa kama mnaamini katika Torah na mnaamini katika Injili, hebu tusikie vile Injili inasema kama kabisa mnaamini.
Naam.
Kama kwa sababu ndio mmeandika mkasema hivyo. Mnaamini katika Torah na mnaamini katika Injili. Wewe unasema Torah ni vitabu vyote.
Tunaamini Injili na tunaamini Torah.
Hiyo mnaamini. Sasa hebu tusikie vile Injili inasema kuhusu Yesu.
Inasemaje?
Na unisomee tusiwe na kama tunabishana.
Hatubishani.
Hebu nisomee kwenye kitabu cha Yohana 10 mstari wa 30 na mstari wa 36.
Mpe.
Nasemaje?
Inasema hivi 10:36 Yohana. Inasema je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Mpatie.
Haya, ngoja. Bible imesema yule ambaye Mungu alitakasa na akamwita mwanawe, nyinyi mnasema it's blasphemy kusema kwamba ni mwana wa Mungu. Sasa nyinyi mnaamini Torah ama muamini Torah? Sasa Torah inasema yeye ni mwana wa Mungu, na nyinyi ndio mnasema ya kwamba sio mwana wa Mungu. Kwa hivyo nyinyi hamuamini Torah, hamuamini Injili nyinyi.
Ngoja kidogo. Ulisoma kitabu gani?
Nimesoma Yohana 10:36.
Yohana ni Injili ya nani?
Ni Injili ya Yesu.
Mpe huyo. Tuulize Qur'ani kama ni ya Yesu, mpe huyo.
Qur'ani najua itaongea tu uongo. Qur'ani najua itaongea tu uongo. Hakuna ukweli ndani ya Qur'ani huyo. Na ndio mnaambiwa wacha na ndio mnaambiwa Qur'ani 10:94 mnaambiwa muulize wenye vitabu.
Aya, mpatie huyo kwanza.
Mlikuwa mnaambiwa muulize wenye vitabu kama mna ukweli ndani yenu.
Mpatie huyo. Soma kwanza hiyo Injili ni ya Yesu ama ni ya Yohana? Soma Yohana hapo juu. Injili kama alivyoandika nani?
Injili kama alivyoandika Yohana.
Kama Yesu.
Yohana.
Yesu.
Yohana.
Oh, kumbe sio ya Yesu, ya nani?
Yohana Mtakatifu.
Okay, kama ni ya Yohana na sio ya Yesu, je, inaweza kuwa ya Yesu? Barwani 57:27 Qur'ani, soma hiyo.
Aya.
Sikiliza hapo sasa. Tunakuzika na hapo na ubishop. Ndio kanisa imeisha hivyo.
Kanisa wapi?
World Revival Ministry imekufa hivyo.
Yaani wewe ukinitoa kwa Ukristo.
Soma. Soma hiyo. Hiyo sio Injili, soma hiyo.
57:27
Soma pale kwa bracket, kwa boxi.
kwa boksi inasema hivi: Injili aliyofunuliwa Nabii Isa
Injili Injili aliyofunuliwa Nabii Isa aka Yesu
na Mwenyezi Mungu, sio hizi zinazoitwa Injili za Mathayo, sio hizi zinaitwa Injili za Mathayo, sio hizi Injili zinaitwa za Mathayo,
na Mwenyezi Mungu. Ati nini? Ati nini? Sio hizi Injili zinazoitwa Mathayo, Marko, Luka Oh, kumbe hata Yohana sio ya Yesu.
Marko, Luka na Yohana.
Mpe.
Ana.
Takbir.
Niwaambie kitu kimoja Wakristo ambacho mjui.
Kumbe nimalize.
Ngoja ongea.
Kumbe hizi Injili ulizonazo ni ya kina Mathayo, ya kina Marko, ya kina Luka na ya kina Yohana. Sio ya nani?
Sio ya unajua. Ngoja,
Ya Yesu ni moja. Sikize, ya Yesu ni moja.
Tulia nikwambie.
Ya Yesu ni moja. Gani?
Hii Qur'an imeandikwa baada ya miaka 650 baada ya hiki kitabu cha Biblia.
Hapana, hapana, sio kweli.
Ngoja tulia.
Sio kweli.
Bwana unaongea.
Sema Qur'ani imekuja baada ya Yesu kuondoka.
Ngoja.
Baada ya Yesu kuondoka. Wakati Yesu yuko duniani hajawahi kuona kitabu kinaitwa Biblia. Maisha yake yote Yesu hajawahi kushuhudia Biblia. Biblia imetengenezwa tu juzi juzi mwaka 1600 kutoka katika nyaraka zilizopatikana katika lugha ya Latin inaitwa Vulgate, na bwana anaitwa Mr.
Okay.
Jerome. Kwani hatujui?
Na mbona Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Ati nini? Rudia tena.
nasema acha hiyo huwezi nitisha.
Ati nini?
Hiyo huwezi, hiyo najua unasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hata wale hawataipata amani, ndio unamwombea amani kila wakati.
Ashageuza.
Ndio mpaka wale unamwombea amani kwa sababu hajaipata amani.
Ashageuza.
Wewe ngoja tulia.
Ashageuza.
Mbona yeye mwenyewe 94.
Mtu asome. Anasema ati tuulize nini? Fasal ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Mtuulize sisi wenye vitabu.
Sasa anasema sisi ndio ahla dhikri. Haya, tunawauliza, sikiliza, hao ni kina nani ahla dhikri?
Sisi ndio wenyewe.
Fasal ahla dhikri. Anasema mimi ndio ahla dhikri. Niulizeni mimi.
Sisi ndio wenye vitabu.
Ati wewe ndio mwenye kitabu?
Sisi ndio wenye vitabu wa Kristo.
Haya, soma sasa.
Sisi ndio wenye vitabu baba. Na
Soma sasa hapo.
Aya inasema hivi,
wanajua ndani ya moyo wako.
Inasemaje?
a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema na kama una shaka juu ya haya tuliyokuteremshia,
Na kama una shaka juu ya haya tuliyokuteremshia, basi
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Mayahudi na Manasara, wale
Wa kwanza ni Mayahudi na Wakristo. Ati nini? Ati nini?
waliosilimu.
Tupatie. Kumbe wale wanaozungumza ni wale wafanyaje?
Wenye vitabu sikiza.
Waliosilimu, hebu simama, waliosilimu.
Wenye vitabu
Waliosilimu, waliosilimu. Huyo hapa alikuwa kafiri, sio
Kristo baba
Angalia Bishop.
wanauliza, mtuulize sisi.
Tuwaulize, tuwaulize wale
Mtuulize. Ndio
kidogo basi. Tuwaulize wale Wakristo waliopewa vitabu waliosilimu, kama Salim Denda ni mtu wa kusilimu, Ali Karanja ni mtu wa kusilimu. Ngoja kidogo, huyo alikuwa SDA, huyo Omar ni mtu wa kusilimu.
Mumewauliza?
Nani mwingine alisilimu? Mwingine aliingia katika Uislamu. Mwingine huyo hapa ni wa kusilimu. Yuko wapi mwingine alisilimu? Mtu yote aliyejoin Islam. Huyu dada ni wa kusilimu. Afadhali tuulize huyu dada amesilimu. Nani mwingine amesilimu? Huyu hapa. Hawa ndio inafaa tuwaulize. Kwa nini nyinyi tusiwaulize? Ni kwa sababu mlipotea.
Hakuna, sisi hatujapotea. Nyinyi ndio mmepotea.
Haya, endelea.
Sasa kile ambacho nasema ni hiki.
Aha.
Mimi naamini kabisa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Unaamini Yesu Kristo ni
Naamini ni mwana wa Mungu kwa sababu kile ambacho Gabriel ambacho alisema.
Alisemaje?
Hebu nisomee kwenye kitabu cha Mathayo.
Alisemaje?
Ngoja wache somo.
Isome Mathayo, sio injili ya Yesu hiyo.
Sio injili ya Yesu aje. Wacha. Sio injili ya Yesu.
Soma hiyo.
Mathayo 1:18 hadi
Soma hiyo.
Anasema Mathayo 1:18 hadi 25.
Inasemaje?
Inasema hivi, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu, kabla Yesu Mariamu na Yusufu hawajakaribiana,
kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Al-Qudus.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, naye Yusufu mumewe,
Na Yusufu ati nini? Ati nini? Hapo ni uongo. Kwanza Yusufu si mume wa Mariam, mmetia mkono hapo. Endelea sasa.
inasema naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Aliazimu kumwacha kwa siri.
Inaendelea na kusema, basi alipokuwa akifikiri hayo,
Wakati alikuwa anafikiria kufanya divorce, na hii ni kufru, ni uongo. Mariamu hakuwa na boyfriend, hakuwa na mwanaume yeyote. Endelea.
inasema tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu mchukue Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Akasemaje? Yusufu mwana wa Daudi. Ati nini?
Maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Okay.
Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Inasema hayo yote yamekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto.
naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Mpe sasa, umemaliza swali yako.
Sasa kile ambacho nasema ni hivi, hayo ni maneno ambayo malaika mwenyewe aliongea kwa Mariamu, akamwambia kwamba utapata mimba kupitia Roho Mtakatifu na utamzaa mtoto na ataitwa Yesu, mwana wa Mungu ambaye jina lake ni Yesu.
Akasemaje? Na utazaa mtoto. Hapana,
Ngoja
ataitwa Emanueli.
ngoja pale mbele kabla hujafika Emmanuel, kweli nimesema aje? Hebu soma hapo mbele kidogo.
Hapo ndo tunakuja.
Unasikia sasa, ushapata reverend.
Ah, huyu nasema aje msoma.
Reverend ushapata wapi Yesu aliitwa Emmanuel? Ndio utabiri huu utimie.
Hebu soma, rudia tena hapo.
Wapi? Kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo wa Yohana. Wapi?
Pia hapo kwanza.
Inasema, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
na dhambi zao.
Mwana wa Mungu, ngoja kumsikia neno mwana wa Mungu Hiyo kumbe aliongeza.
Hamna.
Labda tutasomeni Bible.
Hiyo mwana wa Mungu hakuna. Soma.
Wacha nisome mimi mwenyewe.
Soma.
Wacha
Kama kuna neno mwana wa Mungu, leo nakuwa Mkristo.
Ngoja, tulia. Mbona hujui kuna mwana wa Mungu?
Hapa hakuna neno mwana.
Hujui aje?
Eh?
Hujui aje?
Hapa haijaandikwa.
Ngoja basi nisome.
Unaongeza.
Tulie.
Soma
Tulia nani? Anasema hivi,
Utamwita jina yake Yesu.
kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ehe, endelea.
Mariamu mamake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, na wewe uwe mtu wa haki, sio mtu wa uongo uongo hapa, uwe mtu wa haki wewe,
Inna dina inda Allahi al-Islam. Endelea.
asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana yeye mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana. Unasikia? Naye atazaa mwana, naye atazaa mwana,
Nawe
nawe ngoja, tulia. Saa zingine wanarukaruka hapa, hata Kiswahili shule shida.
Mimi nilikuwa na yeye, wewe ulikuwa na mimi.
Nyamaza kwanza, tulia hapa. Hapa leta makosi yako tuone ujinga nini.
Neno wa Mungu, hiyo neno mwana wa Mungu nataka kusikia. Hii subiri kidogo. Hii neno mwana wa Mungu ndio tunataka kusikia hapo. Kama hujaongeza, soma tusikie.
Inasema maana mimba yake ni kwa uwezo.
Ehe. Umeruka, umeruka.
Tutulie, tulia baba.
Umeruka. Ehe.
Tulia na ukileta hii mambo kama hii ndio inafanya nisikuje hapa tena, kwa sababu na haraka haraka haina maana.
Endelea sasa. Endelea. Tunakusikiza.
Naye atazaa mwana. Unasikia Biblia inasema naye atazaa mwana,
Ehe.
yeye ndiye atakayewaokoa watu wake.
Atazaa mwana umwite Yesu.
Ndio huyo, kwa nani mwingine?
Okay, endelea.
Kwani hujui ku read between the lines?
Endelea sasa.
Hujui kusoma katikati ya mistari wewe?
Lakini sisomi Biblia, nimesimama hapa, wewe ndio unasoma. Wewe ndio read between the lines.
Yeah, nyamaza basi, fundishe.
Sio mimi. Ehe.
Hayo yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana. Naye atamzaa nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana. Na si ndio?
Imetajwa wa Mungu hapo?
Kama imesema mwana, kwani mwana ni wa nani hapa tunaongea mambo yake?
Mwana wa Mariamu.
Unajua.
Endelea sasa, usiongeze. Usiongeze na mimi siongezi.
Usiongeze.
Na wewe usiongeze. Wewe ukisema mwana, mimi nitasema wa Mariamu. Wewe ehe.
Na atasema mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Ehe. Haya, tulia. Haya, tulia.
Yeah.
Tumwambie atazaa nani?
Atazaa mwana na ndio huyo Yesu Kristo.
Sawa. Huyo mwana, neno la Mungu hakuna kwanza. Tukubaliane.
Ati?
Haijasema utazaa mwana wa Mungu.
Imesema utazaa mwana. Kwa hiyo mwana ni mwana wa Mungu, tunaongea mambo yake.
Wa Mariamu, sio wa Mungu.
Tunaongea mambo ya mwana wa Mungu hapa.
Tunaongea mwana wa Mariamu.
Tunaongea kwani mwanamke anazaa?
Mwanamke si anazaa?
Mwanamke anazaa ama anazalishwa?
Mwanamke nani anamzalisha?
Si ni Mungu mwenyewe? Ngoja hapa, ngoja ngoja nikwambie, Biblia inasema ya kwamba ataipokea mimba kupitia Roho wa Mungu.
Mariamu amezalishwa.
Kwani Roho wa Mungu ni nani? Si Mungu mwenyewe.
Amefanyaje?
Ati
Yake Mungu pamoja.
Ni Mungu pamoja nasi. Na ndio nikakwambia pale mwanzo ya kwamba Yesu ni Mungu.
Sasa sikiliza. Sikiliza sasa. Sikiliza challenge. Uko tayari Waislamu wa kuchallenge? Uko tayari tukuchallenge?
Sasa mni challenge vipi? Mimi ndio nawa challenge hapa, ninyi mtanichallenge.
Mimi nataka nikuchallenge sasa hii.
Mni challenge aje?
Na kuchallenge hivi, tuambiwa atazaa mwana, ataitwa nani?
Ataitwa Emmanuel.
Ataitwa nani?
Emmanuel.
Wapi katika vitabu Yesu alipozaliwa aliitwa Emmanuel?
Si ndio imetajwa hapo?
Ataitwa nani?
Si ndio? Unajua maana Emmanuel Maana Emmanuel ni nini?
Maana ya Emmanuel wataitwa sawa.
Maana Emmanuel ni nini?
Nisikize, maana ya Emmanuel Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi.
Lakini siko hapo, nisikilize, mahali niko ni hapa, usinipeleke mahali siko.
Haya.
Mathayo imeripotiwa kuwa ilitabiriwa Yesu, Mariamu atazaa mwana, atamuita jina lake nani?
Ya.
Atamuita jina lake nani?
Emmanuel.
Wapi Mariamu alipomzaa Yesu akamuita Emmanuel? Leta.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Hata wewe
Atoa.
tulia.
Waislamu wanakwambia toa.
Tulia. Tulia, acha nikwambie.
Toa kwanza.
Emmanuel ni Mungu pamoja nasi.
Narudia tena.
Moja kwanza, sio tulia basi.
Haya, nimetulia.
Emmanuel ni Mungu pamoja nasi.
Ehe.
Na ndio nikakwambia mpaka pale mwanzo ya kwamba Yesu alikuwa ni Mungu akiwa ndani ya mwili. Nikwambia baba, sikwambia hivi.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu, si mwana wa Mungu.
Ngoja unajua wewe huelewi kitu kimoja.
Nieleweshe.
Hauelewi mambo ya Trinity.
Niulize kitu kimoja.
Uelewi mambo ya Trinity. Unajua nyinyi mnafikiri tunaabudu miungu mitatu.
Nini?
Ngoja kwanza. Nyinyi mnafikiri tunaabudu miungu mitatu.
Mnaabudu ngapi?
Sisi tunaabudu Mungu mmoja ambaye amejidhihirisha. Ngoja, tulia.
Ehe.
Tulia.
Nimetulia.
Mungu, tunaabudu Mungu mmoja amejidhihirisha kama mwana na amejidhihirisha kama Roho Mtakatifu.
Ehe. Ehe.
Lakini Mungu ni mmoja.
Ni mmoja.
Ya, Mungu ni mmoja. Sisi tunaabudu Mungu, tunaabudu miungu mitatu.
Sasa nisikize. Kwa hivyo mnaabudu Mungu Baba?
Tunajua unani wa Baba na Mwana na Roho kuliko wewe.
Okay. Kwa hivyo ni Mungu tatu.
Tuacha kuabudu miungu mitatu.
Unaabudu Mungu ngapi?
Tunaabudu Mungu mmoja ambaye amejidhihirisha kama
Sasa sikiliza. Sasa sikiliza mara ya mwisho. Mariamu anaambiwa utazaa mwana, nawe Mariamu utamuita jina lake nani?
Emmanuel.
Wapi Mariamu alipomzaa Yesu alimuita Emanueli? Wapi?
Lakini area zote ambazo Mariamu aliongea, alisema huyu ni mwana wa Mungu, akisema ni mtoto wake.
Nasema hivi, sikize tena mara ya mwisho. Tunaambiwa hivi, wewe Mariamu utazaa mwana, nawe utamuita jina lake nani?
Emmanuel.
Kwa hiyo Mariamu anafaa kumuita Yesu nani?
Emmanuel.
Wapi Mariamu alimuita Yesu Emanueli?
Lakini mahali popote alisema huyu ni mwana wa Mungu. Biblia yenyewe inasema ni mwana wa Mungu.
Wapi Mariamu anasema Yesu ni mwana wa Mungu? Leta.
Basi kwa hiyo unachukua kwenye Biblia.
Nasema hivi, Mariamu si amebeba mimba?
Wacha nikuonyeshe.
Mariamu si amebeba mimba? Ngoja nimalize. Mariamu amebeba mimba.
Nyinyi mnahitaji maombi sana.
Sikiliza basi Bishop.
Yaani nyinyi mnahitaji maombi, umeshapotea kabisa.
Sikiliza basi dakika ya mwisho. Nisikize dakika ya mwisho.
Umeshapotea kabisa na msikize
Nisikize basi. Mariamu amebeba mimba Yesu miezi ngapi? 9, sawa?
Ya.
Akazaa huyo mtoto, sawa? Wapi Mariamu alisema Yesu ni mwana wa Mungu? Wapi?
Wacha, unajua usiniondoe kwenye mada.
Haya,
Mimi nilikuwa na ngoja. Nilikuwa na ngoja kwanza.
mpe asome aya moja. Mpe asome aya moja.
Nilikuwa nakuthibitishia.
Mpatie.
Wewe ungeniacha kwanza mimi nimalize, ndio na wewe uongee.
Una haya, umemaliza.
Unanielewa? Ngoja kwanza.
Haya.
Umetoa kwanza, ungeniacha mimi nimalize.
Haya. Ehe.
Na wakati mwingine nikikuja hapa kwanza naongea, nikimaliza na wewe unaongea.
Haya, umaliza.
Alafu naulizana maswali.
Umeongea sana, maliza.
Mimi siku ya leo nilikuwa nakuthibitishia ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Eh. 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 Na kesho?
Kesho nakuthibitishia ni Mungu, ni Mungu. Si ndio? Mimi mwenyewe nakuthibitishia. Mimi mwenyewe nakuthibitishia.
Haya, sawa, tumekuelewa. Leo ni nani?
Leo ni mwana wa Mungu.
Na kesho?
Kesho nakuthibitishia ni Mungu.
Kesho kutwa amekufa wapi?
Kesho kutwa nakuthibitishia ya kwamba hata mapepo yenyewe ilijua ni mwana wa Mungu.
Amekufa
Acha wewe. Wewe mwenyewe unashindwa kujua Yesu ni mwana wa Mungu na mashetani yenyewe ilijua ni mwana wa Mungu.
Swali ndogo sasa, swali.
Ngoja kwanza nimalize kile ambacho naongea.
Haya,
Usinichanganye. Kisha nimeshajua nimesha kushika ukoo, hakuna mahali unaenda wapi.
haya, maliza basi.
Wewe tulie tu hapo mpaka nimalize. Sasa kile ambacho nasema ni hivi. Nimekwambia kabisa mimi naamini ni mwana wa Mungu kwa sababu Gabriel mwenyewe aliongea haya maneno. Unanielewa? Na akasema hili jambo limetokea ili litimie lile neno ambalo linenwa na nabii. Unajua hilo neno nabii alinena lilikuwa wapi?
Bwana Bishop.
Ngoja kwanza, tulia, siwache niongee.
Sasa maliza basi. Unajua umeongea sana.
Hapo nyamaza kwanza.
Maliza.
Kama ungejua ungetaka niongee, ungenipatia dakika zangu 15 na sasa.
Kesho tunakupa kesho Tumekupa dakika 15.
Unaona sasa hapa ni kama kubishana tunabishana. Yeah, lakini sasa ngoja kwanza nimalize. Tumeanzia mbali sana mpaka watu waelewe kile ambacho tunaongea.
Maliza.
Ngoja kwanza tuje swali gani utauliza baadaye. Unajua watu wamechanganyikiwa wakielewi pia. Sio ngoja kwanza mpaka nimalize ndio tuulize swali.
Haya, mimi Bwana Bishop.
Ngoja kwanza nimalize kile ambacho naongea.
Haya, maliza.
Ngoja nimalize kile ambacho naongea.
Umenichanganya ujue. Umenichanganya nini?
Wewe ndio unanichanganya, sio mimi nakuchanganya.
Umeniconfuse. Nimechanganyikiwa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nimechanganyikiwa hivi. Nimeshindwa kujua kama Yesu ni Mungu au ni
Ungefanya kwanza niongee leo ni mwana wa Mungu. Sasa nithibitishe.
Sasa nimalize, Na swali moja.
Ni kweli.
Is Jesus God or son of God? Which
Okay. Nikujibu.
Jibu.
Nikujibu.
Jibu.
Nipatie Timotheo. Nipatie Timotheo 3:16.
Ulisoma hata saa ile.
Waislamu takbir.
Kwanza Bishop umetuchanganya. Umetuambia Yesu yeye ni mwana wa Mungu. Kesho hapana. Kesho si mwana wa Mungu, bali ni nani?
Mungu.
Bali ni nani?
Mungu.
Sasa gani kweli? Wewe leo ndio unasema kweli au ni kesho ndio utasema kweli? Mimi sielewi. Umetuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Swali sasa, je, Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu? Which is which? You cannot be the son of yourself. Huwezi. Huwezi kwa Mungu at the same time ukuwe mwana wa Mungu. Inawezekana?
Inawezekana.
Inawezekana?
Inawezekana.
Kwani mtu huwa anajizaa? Hajizai. So akizaliwa na Mungu tayari yeye si nani?
Sio Mungu.
Tayari yeye si nani?
Si Mungu.
Huwezi kusema ni Mungu tena useme ni mwana wa Mungu. He cannot be both. Ni uchague either he is son of God or he is God himself. Lakini both haiwezekani. Inawezekana?
Haiwezekani.
Inawezekana?
Haiwezekani.
Inawezekana kwa yote mbili. Ni kama useme mimi ni mwanaume at the same time mimi ni mwanamke.
Haiwezekani.
Inawezekana?
Haiwezekani.
You'll be either a woman or you cannot be both.
Man.
Kweli uongo?
Kweli.
Ni either you will die or die or day or light or darkness.
Night.
Vitu ni viwili viwili.
Kabisa.
So Yesu hawezi kuwa both, ni akuwe moja ibaki moja, haiwezekani akuwe zote mbili. Sasa subiri, nakupa Sheikh Salim ameniomba mic. Ngoja nakupa huyu. Aya inasomwa. Soma aya, soma aya kisha niongee na Waislamu.
Aya inasema hivi, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Ehe. Ehe. Ati chukua mic. Chukua mic. Ati nini?
Biblia imesema ya kwamba na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Hata sio ndoto.
Ngoja.
Eh?
Ngoja. Imesema siri ya utauwa ni kuu.
Ehe.
Kwamba ni kitu ambacho kimejificha, hauwezi elewa mpaka uwe ndani ya Mungu wewe vizuri.
Oh, wewe uko ndani ya Mungu?
Si ndio?
Oh, wewe ni Mungu?
Ah, mimi sio Mungu.
Uko ndani ya Mungu.
Ah, ngoja, wacha kukua kama ni matusi.
Haya, sawa.
Usiwe kama ni matusi.
Haya, dakika moja niongee na Waislamu, mpe huyo.
Usiwe kama ni matusi.
Haya inamalizwa, naongea na Waislamu, nikupe mwalimu mwingine.
Okay, inasema siri ya utauwa ni kuu, sio ni mkuu.
Ni mkuu. Eh, ni kuu.
Kwani hujui Kiswahili?
Sawa, ni kuu.
Siri ya utauwa ni kuu.
Eh.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Mungu alifanywa nini?
Alidhihirishwa katika mwili.
Kumbe si mwana wa Mungu.
Ngoja kwanza, sasa usikize vile naongea.
Oh.
Usikie vile naongea.
Haya, mpatie.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Mpe amalize haya. Mpe amalize haya. Haja maliza.
Haya, maliza basi.
Maliza haya. Maliza ni. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Swali, amedhihirishwa na nani?
Nani?
Ni nani huyo anayedhihirisha Mungu? Ni nani ni mkuu kuliko Mungu mpaka anamdhihirisha Mungu? Ndio maswali unafaa ujibu. Mimi nina maswali matatu. Ukienda nyumbani enda ufanye research urudi hapa. Kwanza, aliyemdhihirisha Mungu nani? Pili, je, Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Uje unitueleze hapa kesho. Kisha Mariamu alipomzaa Yesu alizaa Mungu wake? Ndio swali.